Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Marko sura ya 11 tutasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka 14, then tutaruka mstari wa 20 mpaka 23. Anasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Na mstari unaofuata 1, 2, 3 kwa sauti kuu kwa maji mengi.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Ehe. Ili labda aone kitu juu yake. Ehe.
Na alipoufikia hakuona kitu ila
Ila majani.
wakati
Ehe, mstari unaofuata anasema kitu gani?
akajibu akamwambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda. Na wanafunzi wake wakasikia.
Na neno la kulishika ni wanafunzi wake no wakasikia. Alipouona akasema tangu leo hata milele. Maana yake unatakiwa uelewe kama Yesu alisema milele, maana yake ni nini? Ni milele. Maana yake toka siku hiyo Yesu mpaka leo hii, huo mtini kama ulikuwa na mbegu nyingine yoyote ndio ilikufa mazima. Nabii nasema wanafunzi wake wakasikia. Nao wakalisikia lile neno. Anatuandikia hapa Marko kutuonyesha ya kwamba wakasikia ili kutuwekea mkazo wa kitu fulani. Anasema wakasikia. Nao ukienda mstari wa 20 sasa, anasema na asubuhi. Ukienda kuanzia hapo 19 anashuka anaenda anaongelea vitu vingine vingi. Anasema nalipokuwa jioni akatoka mjini. Ehe, mstari wa 20 anasema kitu gani? Na asubuhi walipokuwa wakipita wakauona ule mtini umenyauka toka shinani. Sio umenyauka toka kwenye majani aliyoyaona, lakini umenyauka toka shinani. Alafu mstari unaofuata anasema kitu gani? Petro akakumbuka habari yake. Wow. One thing I love about Peter, alikuwa mara zote kumbukumbu yake ina haraka kuliko kumbukumbu zingine. Biblia ilisema kwenye mstari uliopita wanafunzi wote walifanyaje? Walisikia alichokisema, lakini kumbe hawakukumbuka, ila Petro akakumbuka. So kuna uwezekano wa kusikia na usikumbuke alichokisema. Dalili ya kutokukumbuka ni tafsiri ya kwamba haukutilia maanani alichokisema, na ndio maana haujafanyaje? Haujakumbuka. Na ndio sababu tunakwambia andika Mungu anachokisema ili upate nafasi ya kufanyaje. Nilitegemea wangekumbuka wote, lakini Marko amekuwa very specific. Anasema Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Mstari unaofuata Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Kaa chini. Na hapo sasa nataka nikufundishe ufunuo wa imani, ufunuo na siri ya imani, the mystery and revelation of faith. Sasa rudi kwenye ule mstari wa mwisho ambapo anasema akawaambia mwaminini Mungu. Mstari wa 23 anamaliza anasema hivi, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. 1, 2, 3, nisaidie kusoma ubaoni kila moja. 1, 2, 3.
Amini nawaambia.
1, 2, 3 kwa sauti kubwa. Hapa nataka upaone vizuri.
Soma kuanzia mstari wa 22 alafu mstari wa 23. 1, 2, 3, soma kitu gani anasema?
Yesu akajibu akamwambia, Mwaminini Mungu.
Ehe, nukta. Mwaminini Mungu. Leo nataka tu nikufundishe kutokea hapo. Alafu mstari wa 23 twende ukaone. Ehe, 1, 2, 3, soma.
Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia yoyote, mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Now, ukisoma haya maandiko, najua tupo kwenye mwezi wa imani katika matendo, na ni mwezi ambao tunataka kumanifest, tunataka kufanya vitu ambavyo vitachochea nguvu ya kimungu kuanza kufanya kazi kwenye maisha yetu. Well and good. Na ninakutia moyo katika jina la Yesu ya kwamba mwezi huu fanya kitu ambacho kitaacha alama ya imani yako kwa Mungu katika jina la Yesu. Lakini sasa utakuja kuona ukisoma haya maandiko yanatuonyesha juu ya imani na yanatuonyesha juu ya adui wa imani. Kwa hiyo tunaona kwenye haya maandiko ya kwamba mambo yanazaliwa kwa imani na mambo yanakufa kwa mashaka. Mambo mawili. Kwa jambo la kwanza, mambo makuu yote yanazaliwa kwa imani, lakini pia yanaweza yakafa kwa mashaka. Na ndio maana Yesu anaongea kwenye ule mstari wa 24, anasema yoyote yale mkiomba mkisali, anasema kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba yamekuwa yenu. Lakini ukirudi 23 anasema mkiwa na imani, msipokuwa na shaka. Kwa hiyo kinyume cha imani sio hofu. The opposite of faith is not fear. The opposite of faith is doubt. Na doubt ndio inayozaa hofu. Na hofu ndio inakuwa imani nyingine, sio kinyume cha imani. Yaani hofu ni imani nyingine ya upande wa pili. Kwa sababu hauwezi kuogopa kama haujaamini unachokiogopa kipo. Chochote ambacho hakiexist hakimshtui mtu. Chochote ambacho hakipo hakina madhara kwa mtu. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya imani, nataka uone ya kwamba imani kinyume chake sio hofu, ila kinyume cha imani ni mashaka. Ndio maana anasema 23, amini nawaambieni, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, sio wala asione hofu, ni wala asione nini? Shaka moyoni mwake, na kwamba ila amini ya kwamba hayo asemayo yametukia, ndiyo atakuwa ya kwake. Kwa hiyo tunaona kinyume cha imani ni mashaka, na mashaka yanazaa imani ya upande wa pili inayoitwa hofu. Ayubu anaandika anasema, nilichokiogopa. Kwa nini nilikiogopa? Yalianza mashaka. Na Ayubu aliogopa nini? Aliogopa mwenendo wa watoto wake. Kwa nini? Alipowaona akaanza kupata mashaka. I don't think kama watu wako sawa. Anasema nilichokiogopa kuliko yote ndio kimenitokea. Kwa nini kimenitokea? Kwa sababu nimeingiwa na mashaka. Ninatamka katika jina la Yesu kila aina ya shaka kwenye maisha yako juu ya kile ambacho Mungu anakisema, kila aina ya mashaka katika jina la mamlaka la Yesu, kwa neno la Bwana na kwa neema ya Bwana, hayo mashaka yanakwenda kuzimwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hayo mashaka yanakwenda kuzimwa kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. So anasema msipokuwa na mashaka mioyoni mwenu haya mambo yatatukia. Now, tunapoingia kwa habari ya imani, imani ni nini? Tunajua kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na mpaka mstari wa 3 anatupa tafsiri ya kibibilia imani, ambayo hii tafsiri ni maarufu. Lakini leo nataka nikuonyeshe tafsiri zingine mbili kutokea kwenye maandiko haya kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu juu ya imani, ili unapoanza kuweka imani katika matendo ujue unafanya nini. You see, hatupokei sio kwa sababu Mungu hataki, ila kwa sababu kuna viwango fahamu zetu hazijafunguliwa na kujua Mungu anachokisema. Sasa kutokea kwenye maandiko haya, imani ni kitu gani? Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, kama ambavyo tafsiri ile unayoijua, yasiyoonekana, na uhalisia wa mambo yasiyoonekana. Na ndio maana anatuambia Anasema basi imani, Waebrania sura ya 11, sorry, mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ngoja nisome kwangu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu anasema ni bayana. Now, hilo neno bayana, hebu iweka tafsiri ya neno uone kuna kitu gani anachokisema. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Neno hiyo bayana maana yake ni uhalisia ama ni uhakika wa mambo yasiyoonekana. Kwenye tafsiri ya neno basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni udhahiri. I love this. Ni udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Maana yake ni kitu hatukioni lakini kipo. Mtu wa Mungu, sio kila usichokiona hakiexist. Hakiexist kwako, ila kipo. Na watu wengi wanaoitawala dunia hii ni watu wanaoyaamini yasiyoonekana kuliko yanayoonekana. Sio kama unanielewa, eh? Ni watu ambao wanaweza kuaccess kwenye ulimwengu wa mambo yasiyoonekana, wao wakayaona, sio mwilini, wakayaona huko huko, alafu wakaja kuyatangaza, na wakiyatangaza yanathibitika. Kwa hiyo ni dhahiri ya mambo yasiyoonekana. So tunajua ili iwe imani, asante Roho Mtakatifu, lazima kwanza hicho kitu physically kisiwepo, ila spiritually kipo. Sasa watu wengi tunachokosea kwenye imani, tunayachukua mambo yale yanayoonekana physically peke yake kana kwamba hayo ndiyo yanayotawala, lakini ukweli ni kwamba ulimwengu huu unaoonekana unatawaliwa na ulimwengu usioonekana. Sasa ili tuseme imani, lazima kwanza hicho kitu kisiwepo physically, kiwepo kwenye ulimwengu usioonekana ndio kiwe imani. Yaani kikisha kuwepo physically, hayo imani inakuwa ni nini? Knowledge. Inakuwa ni kujua. Sasa kuna watu wengi wanasema mimi namwamini Mungu katika uponyaji. Alafu ukimuuliza unaumwa, anasema siumwi. Anadhani kusema siumwi ndio lugha ya imani. Manake kama haumwi, hauna haja ya kuhitaji uponyaji. Hauna haja ya kudinai hali unayopitia, ila unayo haja ya kutamka unachokitaka kitokee. Sasa imani sio kukana uhalisia, imani ni kutambua uhalisia mkubwa zaidi ya uhalisia unaoonekana. Kwa hiyo imani sio kusema mimi siumwi. Imani ni kusema ni kweli wamenikuta na ugonjwa, lakini. Kwa hiyo lile neno lakini linapoanza, that is faith. Kwa sababu knowledge unaumwa, imani nimepona. Kwa hiyo imani haipingani na uhalisia wa mwilini, ila inaanza kutenda kazi uhalisia wa mwilini unapofika kikomo, unapoisha, imani ndio inaanza kufanya kazi na kuanza kumanifest matokeo. Kwa hiyo wakati kwenye uhalisia kuna limitation ya resources, ili tuseme tunaamini, lazima kwanza tujue ni kweli iko hivyo, ila kwenye ulimwengu wa roho kunasemaje, na sisi tunaanza kukisema tunachokitarajia kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio wanasema aliye mnyonge aseme. Sasa asiseme kwa sababu anakana. Sio kama unanielewa. Na walokole wengi, ukinielewa leo itakusaidia sana. Walokole wengi ndio tunapigwa hapa, kwa sababu wengi tunasema, lakini tunayoyasema hayawi. Kwa sababu gani? Tunasemaga kwa ushabiki. Hapana, mimi siko hivyo. Na unajua kabisa ndani ya kwamba hichi nilichokisema sio hivyo ambavyo kivyo. Kwa hiyo wengi tunakana, we are in a denial state, not in a state of faith. Hatupo kwenye hali ya imani, tupo kwenye hali ya kukana uhalisia. Lakini neno halijasema ukane, neno limesema useme. Na ndio maana angalia, anasema aliye mdhaifu, maana yake kwenye hali hiyo hapingani na udhaifu. Sio unaona?
Angalia kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10, anasema kitu gani? Yafuateni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Anasema aliye dhaifu na aseme. Kwa hiyo huyu maana yake hili neno aliye ni niwe mwalimu wa Kiswahili hapa, ni hali inayoendelea sasa, si ndio? Present tense participle. Nimepatia hiyo kitu eh? Ni continuous, yani ni present continuous tense. Ehe, ni hali, ni kitenzi endelevu, si ndivyo? Kiko hapa, sio vitenzi vimewasaidia nini by the way, lakini tupo na vitenzi. Ni kitenzi endelevu. Kwa hiyo unaona ukiangalia ile andiko halikani hali, na ndio maana nimesema huyo mtu ni mdhaifu, ila aliye, na ndio maana nitumia neno aliye mdhaifu, yani yupo kwenye hiyo hali sasa, ila aseme. Kwa hiyo asikane, ila atamke. Sasa hii kusema hapa ni declaration, atangaze. Na unatangaza wapi? Unatangaza kwenye ulimwengu wa roho. Unatangaza mdomo ili ulimwengu wa roho uendane na ulichokisema. Kumbuka Mungu alipokutana na giza hakulikataa. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na huyo Mungu anaandika, angekuwa anaikana hali ya ukiwa na utupu na giza, asingeiandika. Angeacha kwamba unajua mimi nilivyoumba haikuwa hivi, kwa hiyo kama haikuwa hivi, shetani na kazi zake zote na nguvu zake zote ameingia na haitakuwa hivyo. No, hakukana. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza juu ya uso wa vilindi wa maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari unaofuata Mungu akasema. Kwa hiyo Mungu hajaikana giza, lakini Mungu amesema kitu anachokitaka kitokee katika hali ya giza. Ninakuombea Mungu atakupa ufunuo wa kutokukana hali ulionayo, lakini kuisemea hali ulionayo. Maana ukishaikana kile kilichoko unachobidi ukisemee, tayari umeshaharibu process ya muujiza, kwa sababu hakuna uhitaji wa nuru kama hakuna giza. Hakuna uhitaji wa nuru kama giza halipo. Hakuna uhitaji wa uponyaji kama ugonjwa haupo. Maana yake lazima nikubali ugonjwa upo, lakini kwa sababu upo na nimeuona, ninachokisema ninatamka uzima. Yaani ndio nimekugundua na ndio maana nakusemea katika jina la Yesu. Mungu afungue ufahamu wako na akupe kusema unachotakiwa kusema kwa namna unayotakiwa kusema katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Nasema Mungu akupe kusema namna unayotakiwa kusema katika jina la Yesu. So unaona hicho kitu ambacho kitakusaidia ya kwamba aliye mdhaifu na aseme, asikatae hali yake, ila aanzie kwenye hali yake kusema kile ambacho anachotaka. Now umegundua kwa nini umekuwa una abort process ya muujiza? You are in a denial state. Sasa hautakiwi kuwa kwenye denial, unatakiwa kuwa kwenye faith state. Faith ni kitu gani? Ni kuwa na uhakika wa unachokitarajia. Kama unakitarajia maana yake hakijafika, ila kipo. Nani ananielewa? Sema amen. Kwa hiyo imani ni uhakika, yaani sijakishika lakini nina hakika. Sijakishika lakini na hakika. Haijawa lakini na hakika. Kinachoonyesha kwamba na hakika ni nini? Ni aina ya matendo ambayo hiyo nitakufundisha sasa baadaye. Now, imani ni kitu gani? Jambo la pili. A. Imani, my God, ni uhakika wa ulimwengu, wa uwepo wa ulimwengu wa roho. Ama wa nuru ama wa giza. Sasa Waebrania sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, kuna kitu anakisema hapo ambacho kitakusaidia sana. 1, 2, 3, utaona nimekwambia jambo la kwanza, imani ni uhakika, si ndivyo? Come on. Are you with me? Nimesema jambo la kwanza, imani ni nini? Ni uhakika wa mambo unayoyatarajia.
Na ni uhalisia ama udhihirisho wa mambo yasiyofanyaje onekana. Lakini jambo la pili, imani ni nini? Ni uhakika wa uwepo wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama uamini ulimwengu wa roho upo, na ulimwengu wa roho upo, sio tu unaoupenda wewe, upo hata usioupenda wewe. Yaani maana yake wa giza, manifestation ya giza ipo. Na by the way, si hakuna ulimwengu za roho mbili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho, lakini kuna manifestation ya nuru kwenye ulimwengu wa roho na kuna manifestation ya nini? Ya giza kwenye ulimwengu wa roho. Now anasema basi imani. 1 2 3, soma ubaoni.
Imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo. Okay, kwa hiyo imani ni nini? Ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajiwa. Kwa hiyo pia ukiwa una hakika kabisa wewe unaweza ukaumwa, pia ni imani. Ni udhihirisho wa mambo yasiyoonekana. Na ukishakuwa na uhakika, kuna namna utaanza kufanya. Ukiwa una uhakika ya kwamba wewe ukiwa mzee utafilisika, hiyo pia ni nini? Na tunaanza kuona uhakika kwa matendo unayoyafanya. Unaanza kujiandaa. Yaani maneno yako tu, hamjui kesho. We jana lini uliwahi kuijua? Unajua mtu hajui kesho. Yaani kuna mambo unaanza kuyafanya, alafu unapoyafanya yanatupa kuona ya kwamba aha, kumbe huyu mtu ana uhakika. Kwa hiyo imani, jambo la kwanza, ni uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni udhihirisho wa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ile tafsiri ya kwanza nimekwambia ya kwamba imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia, inakaa hapo. Lakini imani tafsiri ya pili ni uhakika wa uwepo wa ulimwengu wa roho, ndio inakuja kwenye B, na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Mambo yasiyoonekana yako wapi? Yapo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama hauamini ulimwengu wa roho, then hauna imani au hauamini katika imani. Kwa hiyo hiyo ni uhakika wa ulimwengu wa roho. Tunaipata wapi? Tunapata kwenye udhahiri wa mambo yasiyoonekana, kwa sababu ni ama linaonekana physically ama liko spiritually, halionekani, lakini tuna uhakika, tuna udhahirisho, tuna udhahiri ya kwamba hilo jambo lipo. Mstari wa pili soma, nasema kitu gani? Maana baba zetu kwa kale walipofanyaje?
Walipongezwa.
Mstari wa tatu soma, 1 2 3.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Alafu
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Sasa hapa ndo anaanza kutuingiza kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba sisi tuna focus sana tunavyoviona, lakini vilitokea kusikoonekana. Kusikoonekana ni wapi? Ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Bwana. Kwa nini tufahamu kwa imani ya kwamba ulimwengu uliumbwa na ulimwengu upo? Kwa sababu tumesema ili iwe imani lazima hicho kitu kisiwepo. Kwa nini ulimwengu upe lakini tufahamu kwa imani? Kwa sababu siku hilo neno linatamkwa hatukuwa. Kwa hiyo sisi hatukuwa. It has to be what? By faith. Ni lazima iwe kwa imani. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu, past tense, uliumbwa kwa neno la Mungu, na hata hivi tunavyoviona vilifanywa na visivyoonekana. Why? Ni kwa imani, ni kwa sababu kwa kweli wakati vinafanywa hatukuwepo, tumevikuta. Hivi unajua, isingekuwa neno la Bwana limetufunulia, kuna mtu tu muuni angewahi kuzaliwa mahali zamani angesema mimi ndo niliumba hii kitu, na akasambaza hiyo taarifa. Unajua tungeamini hivyo, kama ambavyo uliwahi kuamini binadamu alikuwa nyani. Si kama kuna mtu ananielewa. Watu wa Mungu, mko hapa? Mko hapa? Yaani kuna mtu tu alitokea akasema binadamu alikuwa nyani, akapita kwenye ile process ya nyani akawa nyani kabisa, akaanza kubadilika akawa nyani okay, alikuwa ni nyani Pro Max, akawa nyani Pro, akaja kuwa nyani. Kuna homo hapa sijui mtanichanganya watu wa Mungu. Homo nini? Zile homo zote ziweke pale. Homo zile, kuna homo kama 4 pale. Alafu ndio wewe ukatokea kwenye kundi la nini?
And I think we need to research. Huyu mtu aliyekuja na dhana ya nyani, kuna kitu hasa kipi hasa alitaka kuachieve? Sasa na tukaamini, na kwa kweli katika somo nilikuwa sikosi ni hilo. Wewe nishindwe hesabu na nishindwe mtu alitokana na nyani, nishindwe hilo. Hapana. Kwa sababu yani kuna mtu tu lakini asante Yesu ya kwamba Mungu hakutaka tuwe vipofu. Akatuletea neno lake. Mwanzo 1:26, Mungu akasema sio tumfanye nyani aanze kudevelop hatua ya pili, hatua ya tatu, apite hizo homo zote. Akasema tumfanye mtu. Kwa hiyo sisi kwa imani, kwa sababu ya neno la Mungu, tunajua mtu hakuwa nyani. Ila as long as hawajabadilisha mtaala, wakikuuliza alikuwa nani, usiseme Mwanzo 1, andika nyani. Sio kama kuna mtu ananielewa eh? Usiseme kama ilivyoandikwa, hapana, wewe waandikie wanachotaka kusikia. Alikuwa nani? Nyani. Lakini ukitoka wewe unajua ya kwamba Mungu alimfanya mtu. Anasema na kwa mfano wake akamuumba mtu mke na mtu mume, sio nyani mke na nyani mume, wote aliwaumba. Alafu Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo mtu alizaa watu, but we know by faith, kwa sababu tumesikia kutokea kwenye neno la Bwana. Sasa leo nataka nikuweke pause kidogo. Wengi wetu tunaposikia imani, kuna kitu kinakuja kwenye akili zetu, and well and good, hicho kitu pia ni kitu sahihi, lakini nataka nikuonyeshe hatua ya kwanza ya imani. Wengi tukisikia imani huwa tunaanza kuona imani yetu tunaipima kwenye matendo ama kwenye vitu tunavyovitarajia Mungu avifanye kwetu kwanza, ndio tunaanza kuihesabia kama imani. Yaani mtu ili aseme ya imani anakwambia Bwana namtarajia Bwana nitajenga mwaka huu. Hiyo ni imani. Na imani hii ni imani nyepesi kuielewa kwa sababu ni imani ya kitu ambacho mtu kimeshamshinda na anaona kuliko nikae hivi sina tu kitu, yani bora niamini hata isipotokea nitakuwa nilifanyaje. Kama kuna mtu leo kusema kuliko kumtukana Mungu bora uamini yupo alafu ukaenda ukamkuta. No, hiyo ni imani nyingine ya kipuuzi kabisa. Yani sijui kama kuna mtu ananielewa eh? Yani bora, yani kwa hiyo huyu mtu ni opportunist. Yani anaona kuliko nimtose kabisa, bora niamini yupo alafu nikifika nitamkuta. Na hiyo pia sio imani. Yani imani ni kuamini yupo au hayupo. Imani sio kukaa katikati. Imani ni kukaa kwenye siti unayotakiwa kufanyaje? Kukaa. Sasa wengi tunaposikia neno imani tunaanza kufanya definition ya imani tukimwamini Mungu kwa mambo tunayoyatarajia, na ni vizuri, lakini kuna kiwango cha kwanza cha imani ninachotamani ukielewe, kinaitwa imani ya kumwamini Mungu. Sasa kinachofanya imani zetu zinakuwa nzito kumanifest ni kwa sababu tunaamini sana kile Mungu anachoweza kufanya kuliko Mungu anayefanya. Okay. Watu wengi tunaamini sana Mungu, uponyaji wa Mungu kuliko Mungu mponyaji. Kwa hiyo tunaamini matokeo kabla ya kumwamini mwenye kazi. Na ndiyo maana sasa kwenye maandiko niliyoyasoma utaona kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 11, rudi pale kuanzia, anasema kuanzia mstari wa 13 anasema kitu gani? Mstari wa 13 sasa hapa ndio narudi 1 2 3, everybody, kila mmoja soma. Anasema kitu gani?
Akaona kwa mbali mtini wenye majani.
Ehe.
Akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Ehe.
Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani.
Now hapa Yesu alikuwa afanye show. Kuna somo alikuwa anawafundisha, alafu anasema mstari unaofuata, mstari wa 14 anasema kitu gani? Akajibu akauambia, tangu leo yasipatika asile mtu matunda ya kwako milele. Alafu anasema kitu gani? Wanafunzi wake wakasikia. Maana yake Yesu alisema kwa sauti kiasi cha wanafunzi wake kusikia. Maana yake kuna kitu alikuwa anataka kuwafundisha. Alafu jambo linalofuata, mstari unaofuata anasema kitu gani?
Wakafika Yerusalemu.
Nenda mstari wa 20. Mstari wa 20 anasema kitu gani?
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani.
Toka shinani,
Petro akakumbuka habari yake.
Now Petro akakumbuka nini? Habari yake. Alafu anasema kitu gani? Akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Alafu maana yake, yani Petro anashangaa ya kwamba ulichokisema kimekuwa. Now ona kile kitu Mungu Yesu anawaambia. Mstari unaofuata Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Mimi nilitegemea angejibu angewaambia ziaminini kazi za Mungu. Maana yake tatizo hawa sio imani ya kukausha, hawamwamini Mungu. Yaani maana yake wangemwamini Mungu, kitendo cha kukausha yani kisingekuwa ishu ya kushangaa, kwa sababu wanamjua Mungu. Kwa hiyo kiwango cha kwanza cha imani sio imani ya matarajio, ni imani ya kumwamini Mungu. Now ngoja sasa tulipanue hili neno kumwamini Mungu ndio kufanyaje? Sio kama kuna mtu ananielewa. Kama unasaidika sema amen. Kama hauelewi kitu sema amen. Alright, unasaidika. Thank God. So Yesu akawaambia mwaminini Mungu. Alafu utaona mstari unaofuata anasema amina amina nawaambieni, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Lakini kabla hajaanza kuamini kwa ajili ya kuambia mlima ung'oke, kabla hajaanza kuamini imani ya kutokuwa na mashaka ya kutupata matokeo, lazima kwanza aanze kumwamini Mungu. Now Yesu anawaambia wanafunzi wake, kitabu cha Yohana nafikiri sura ya 14, anasema hivi, amini amini nawaambia 14, yes, Yohana 14:12, Yesu anaandika hivi, anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, alafu nini? Na kazi nizifanyazo. Kwa hiyo hauwezi kuanza kuamini kazi kabla ya kumwamini yeye. Now huku kwenye Marko anawaambia jamani, mwaminini Mungu. Huku kwenye Yohana Yesu mwenyewe anasema yeye aniaminie mimi, alafu kazi nizifanyazo mimi yeye atazifanya. Maana yake yeye asiyeniamini mimi hataamini, hatakuwa na uwezo wa kufanya kazi yoyote. Maana yake imani ya kufanya mambo makubwa imetanguliwa na kumwamini yeye anayeanza kuyafanya kwanza. Kwa hiyo umeona mahali ambapo imani yako inakwama, huwa unaamini uponyaji wakati haumwamini mponyaji. Huwa unaamini mpenyo wakati haumwamini mgavi. Unaamini ugavi ila mgavi haumwamini. Unaamini uokovu lakini mwokozi. Unaamini kutoboa mfanya njia, unaamini katika njia iliyo wazi. Unaamini kwenye mlango lakini mlango wenyewe hauamini. Ila unaamini kupita katika mlango. Sasa imani ni nini? Yo. Ama viwango vya kumwamini Mungu kutokea kwenye hayo maandiko. Jambo la kwanza tunapoongea kumwamini Mungu, jambo la kwanza ni kuamini katika uwepo wake. Na hiyo tunaiona kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Anaposema muaminini Mungu, kumbuka introduction yangu nimekwambia ili iwe imani lazima hicho kitu kisiwe kina exist kwenye macho haya. Na wote tunajua Mungu haexist kwenye macho haya. Na ndio maana tunatakiwa kufanyaje? Kumwamini. Kwa hiyo kumwamini Mungu ni kufanyaje? Jambo la kwanza ni kumwamini Mungu, kuamini katika uwepo wake. Yaani ifike wakati unaamini tu yupo. Mstari wa 10 na sura ya 11 mstari wa 6 anasema kitu gani? 1 2 3. Sasa hapa wote acha kuandika, soma ubaoni. 1 2 3 11 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Kwa hiyo unaona huko anaanza kutuonyesha ya kwamba pasipo imani haiwezekani, yani huwezi kumpendeza. Lakini kila anayemwendea Mungu kabla ya kumwamini anachokiendea, Naona huku kuna mtu anaelewa, hao huku wanaelewa, huku si wana nini, huku wanaelewa vizuri, huku hao wametoka safari, hao wanaelewa vizuri. Nirudishe, hawa wanashangilia, hata kushangilia. Nileteni madhabahu nikae huku. So unaona anasema kitu gani? Lakini pasipo imani haifanyaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani kufanyaje?
Kumpendeza.
Kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu, sasa anayemwendea Mungu ana mahitaji, ana matarajio. Kabla ya matarajio lazima aamini ya kwamba huyo anayemwendea kwa matarajio yupo. Sasa hapa ni kama tumekuwa blinded, tunaamini sana kinachotakiwa kufanyika kuliko anayefanya. Leo ukinielewa mwanangu, leo ukinielewa mtu wa Mungu, leo ukinielewa na kuelewesha nilichokielewa, kinachoniendelea kunifanya kuwa ninayekuwa, sio kuwa nilivyo. Kuwa ninaye kuwa, maana yake ninaendelea kuwa. Siku nilipojua natakiwa kumwamini Mungu kuliko kuamini mkono wa Mungu, kwa sababu nikishamwamini Mungu ndio nitaamini mkono wake kiwepesi, kwa sababu nimeelewa. Sasa anasema lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Nenda tafsiri ya KJV, the original version. Na hii KJV sio kwamba ina upako zaidi, ila hiyo ndio ilikuwa karibu, ndio tafsiri ya kwanza kutafsiriwa ya King James. Kwa hiyo hata kama walikuwa wanataka kulichakachua andiko kwenye KJV anasema hivi, anasema but without faith it is impossible to please him, for that he cometh, napenda cometh to God must believe that he is. So sio he is present, he is. Twende taratibu. Mtu wa Mungu, ukinikosa kwenye ile andiko umenikosa somo zima. Alafu kule hajaandika aamini ya kwamba yupo, ameandika ya kwamba yuko. Alafu hapa hajaandika ya kwamba he is present. Lazima aamini ya kwamba he is. Yani maana yake kwanza anasema ngoja nianze, but without faith, anasema for that he cometh to God must believe that he is. He is who? God. Lakini yeye ni nani? Ni Mungu. Yaani unapokuja kwa Mungu lazima uamini katika huyo Mungu uliyekuja kwake kabla ya kukiamini ulichokijia kwake. Rudi tafsiri ya Kiswahili hii leo lazima uelewe. Rudi tena kwenye Kiswahili, nitakuchezesha hapa. Unaona hajaandika yupo, ameandika yuko. Sasa nenda tafsiri ya neno. You my God. Twende tu taratibu. Anasema kitu gani? Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yukufanyaje? Yuko. Anatumia neno lile lile. Sasa kwenye kuamini katika Mungu kuna mambo mawili ambayo anayaongea. Jambo la kwanza, anaposema yuko, aamini ya kwamba Mungu yupo, tunamaanisha existence. Jambo la kwanza, unatakiwa uamini Mungu yuko. Jambo la kwanza, yani uwepo wa Mungu uamini bila chochote ya kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Wewe unaamini upo? Unaamini upo? Sasa inabidi kama ambavyo unaamini upo, unatakiwa hivyo hivyo uamini Mungu yuko. Japokuwa wewe hauamini uko, wewe unajua uko. Ila inabidi uamini Mungu kwa sababu humuoni kwa macho haya. Lazima uamini yuko, existence. Lakini jambo la pili, anaposema lazima aamini yuko, eneo la pili sasa anatutoa kwenye existence, anatupeleka kwenye sifa zake. Lazima aamini sifa za utendaji wa kimungu. Now, kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 13, kuna mahali nataka nikusaidie.
Ni wakati ambapo Musa anapokea assignment kutoka kwa Mungu na anamuuliza Mungu, jina lako unaitwa nani? 1 2 3, soma ubaoni, anasema kitu gani?
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu.
Kwa hiyo Musa alikuwa anamjua kwamba Mungu ni Mungu wa baba zetu. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya jina, alikuwa anajua Mungu wa yani Mungu wa baba zenu, hiyo terminology wanaijua. Amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mstari wa 14, 1 2 3, soma.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Sio kama umepata ufunuo. Kule anasema aha, hapa wameshafunguka. Tatizo liko hapa katikati. Ngoja nihamie hapa katikati. Anasema kila mwendee Mungu lazima aamini ya kwamba sio yupo. Yuko. Alafu Musa anamwambia wakiniuliza anaitwa nani, anasema kawaambie mimi niko. Inaanza kuja. Imeanza kufunguka. Imeanza kukuingia. Kwa hiyo kule kuna tofauti ya yuko na nipo. Ile yuko sio kwa maana ya existence. He is. Tafsiri NIV. Hapo hapo. Twende. Mtu wa Mungu, usipo, yani nataka nikufundishe imani kiasi kwamba uchanganyikiwe. Kuna siku ujaribu kuzima taa hivi ya huku juu. Yani ndio, yani nataka nikufikishe hapo. Yani we uone kwani hivi mimi siwezi kwenda tu Dar es Salaam hapa nikajikuta nimefika. Nataka nikufikishe hapo katika jina la Yesu. Nataka nikufikishe mahali ambapo mimi niliwahi kufika kujaribu kutembea juu ya maji. Na nikazama, sema haleluya. Ila tu nataka ufike mahali ujue ya kwamba yani unaweza tu ukajaribu vitu. Anasema, and God said to Moses, I am. Kule anasema he must believe that he is. Hapa anasema I am. Kwa hiyo tukirudi kwenye Waebrania ni hivi, na kila amwendeaye Mungu lazima aamini sifa za Mungu, lazima aliamini jina la Mungu ya kwamba Mungu ni niko. Oh my good God. Sio kama kuna mtu ananielewa. Umeelewa kuna mahali ambapo huwa tunapishana. Rudi kwenye Kutoka, mtumishi wa Mungu, 3:14. Alafu nirudishe kwenye SUV. Kiswahili cha Kimvita. Kwa Gen Z nimenena kwa lugha Kimvita. 1 2 3, soma.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Umegundua Mungu amejitaja niko mara ngapi? Na unaelewa maana ya tatu? Unaelewa maana ya tatu? Unaelewa maana ya tatu? Ni namba ya kimungu. It's a divinity number. Ni namba ya kiungu ambayo inakamilisha ule utatu wa manifestation ya uungu. Kwa wanasema mimi niko ambaye niko, mara ya pili. Alafu mara ya tatu anasema utawaambia mimi niko. Alafu ona kitu anachokisema. Utasema unajua Mungu anajithibitisha na majina kulingana na hali, na it is very true. Lakini hapo Mungu akaestablish kitu. Mstari wa 15 anasema kitu gani? 15, tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu, na hili ndilo jina langu milele. Jina langu lipi? Sio Mungu wa baba zenu, niko ndio jina langu milele, nalo ni kumbukumbu la vizazi vyote. Kwa hiyo kwa kina Ibrahimu walikuwa wananiita Mungu wangu, Kwa hiyo mimi ni Mungu wa Ibrahimu kweli, wa Isaka kweli, wa Yakobo kweli. Kwa hiyo nilikuwa Mungu kulingana na seasons ambazo watu wako, lakini nataka uambie wana wa Israeli ya kwamba jina langu mimi la milele, wakitaka kunijua milele wasinitambulishe kwa jina la Mungu wa Mungu wa, yani wanijue jina langu kabisa, mimi niko. Niko. Mtu wa Mungu, narudia kwa mara nyingine na ya nne sijui ya ngapi, ukielewa leo umeelewa milele kuhusu faith. Ndio unaelewa kwa nini watu tunaamka na tunaamua kufanya maamuzi. Tena asante Yesu, mke wangu yuko hapa. Kuna kipindi wakati Mungu ananifundisha imani, nimesha kushuhudia ushuhuda hapa. Wakati naendelea kumtarajia Bwana, nilikuwa nikiitwa kuhubiri kwenye semina, napanda mabasi. Kwa nikipanda basi, sasa basi sio kitu kibaya kupanda. So kama in case umeshaanza kulalamika moyoni kwa tusipande mabasi, nani amesema usipande? Kwa nilikuwa napanda mabasi, naenda kwenye semina, lakini unajua haya mabasi yenyewe hayajaokoka. Na kwa kweli waliookoka wengi hawana mabasi. Kwa hiyo unatoka Dodoma unaenda Kahama kuhubiri. Yaani mpaka unafika Manyoni, we nyimbo ya Yondo Sister unaijua kichwani. Sio kama kuna mtu anasema Yondo Sister ndio nani? Ndio huyo. Sio kama unanielewa. Aya basi ngoja nitaje unaowajua. Nyimbo za Wasafi unazijua. Kwa sababu gani? Chochote unachokisikia, yani unalala unasinzia, ukiamka unasikia huko bichekera wowote, unalala unaamka. Sio kama unaelewa au nyewe nilisikia, yani nawaonyesha nilisikia. Yani unashangaa, hachekaji tena. Wakati unashangaa hacheki tena, unalala unaamka, unamsikia sijui yule nani tena anaitwa Mama Amina, anya o i yeah. Now kukuonyesha yani I am very serious. Na hiyo kitu hata uwe unanena kwa lugha shaka paka paka taka paka taka, ukifika tu Manyoni mdomo umechoka, unaweza ukajikuta tu kaka paka taka. Kwa hiyo unafika unakofika umepigwa, wamekupiga, kuna kitu inaitwa wamekuformat na jumbe zako zote. Yani una vitu viko ndani yako. Unafika madhabahuni, badala ya kuambia watu Bwana asifiwe, unajikuta tu kuna kitu ndani yako, sauti inasema sema Wasafi. Mahali ambapo inabidi useme Bwana asifiwe. Then I decided from that day, nikamwamini Mungu. Nikamwambia Mungu, kuanzia sasa naanza kuamini sitapanda mabasi tena. Sio kwa sababu mabasi mabaya, ila kwa sababu kuna kusudi ndani yangu naona linakuwa interrupted. Sasa kuna mtu atasema na mimi sipande. Wewe huo ufunuo sio wa kwako. Yaani ni mpaka na wewe upate ufunuo, kwa nini usipande? Sio kama unanielewa. Sababu kuna mtu hapa anataka kudandia kwenye ufunuo kwamba kuanzia leo na hapana, endelea. Wewe mwenzangu unaweza kuzuia kabisa. Nikamwamini Mungu kwamba nitakapoenda kuhubiri sitapanda tena kwa sababu sina uwezo wa kucontrol. Lakini wakati namwamini Mungu hivyo, mtumishi wa Mungu, sina mia. Yaani mafuta tu ya mjini ya kuzungukia mjini, mafuta tu ya kuzungukia mjini ni shughuli. Unawasha gari kwa mahesabu. Unajua kuna namna ile unaendesha isipitilize ule mshale kwenye tatu. Au unanielewa? Ndio wakati huo. Siku moja nikaitwa Kahama na nilimwamini Mungu ya kwamba, na unapomwamini Mungu lazima imani yako isiwe mzigo kwa wengine. Maana hauwezi ukasema umemwamini Mungu kwamba namwamini Mungu mimi sitapanda basi, alafu watu wanakuita uwezo wao ni basi, we unaanza kuwalazimisha, unajua mimi sipandagi mabasi. Hiyo sio imani, uuni. Unaanza kuwalazimisha wakuwekee mafuta watu ambao hawana kuwekea mafuta. Huo ni uuni, sio imani.
Kwa nilimwamini Mungu ya kwamba sitawapa mzigo, and thank God siwapi mzigo. Mi hata ukiniita ninakuja na mafuta yangu, ninakuja na ndege yangu, ninalala hoteli yangu, nitakula chakula changu, unless huko unaweza ukanihudumia na nitakuhudumia, na sio kwa sababu ndio nilimwamini Mungu na ndio naishi hivyo katika jina la Yesu, na nitakuhubiria ukiniandalia well and good. Lakini hayupo mtu amewahi kuniita kuhubiri nikamuuliza nauli. Hayupo. Hayupo. Wasaidizi wangu wako hapa, waulizeni. Hayupo. Matter of fact, tukishasikia tu, nikisha confirm tu tarehe, nakata tiketi yangu mwenyewe. Kwa hiyo wanawaambia mtakuja tu siku fulani, nyewe mtanipokea wakati fulani, mtanipokea wakati fulani, na nikiona tu haieleweki naenda na hoteli yangu mwenyewe. Watu wangu tayari wananiambia pasa na hoteli tumeshaiweka, utalala hapa. Mimi natokea tu saa ya kuhubiri. And guess, nahubiri sana kwa sababu sina ninachokitarajia. Kwa hiyo ili iwe imani, lazima mimi nisiwape mzigo watu wengine, ya kwamba unajua mimi kwenye level nilizofika napanda ndege. Yaani ungekuwa umefika kwenye hizo level, nauli ungekuwa nayo mwenyewe kabla ya kuwafanya watu wengine. What you cannot afford, usiwape mzigo watu wengine kukifanya ambacho wewe huwezi kukifanya kwa ajili yako. Kwa nikamwamini Mungu. I remember one of my friends, nakumbuka Bishop Six akawa ameniita kwenda kuhubiri Kahama. Akaniambia unakuja? Nikamwambia sawa. Na nina miiko yangu kwenye gari na mafuta 30,000 nimeweka jana usiku. Kwenye akiba, akiba pekee nilionayo ni mke na watoto. Yaani ndio kitu cha akiba ambacho nakiona ambacho cha thamani. Labda ukisema nikopeshe, una nini cha kuonyesha? Ndio nitamuonyesha, nitasema jamani, na nyara ya taifa hapa na nina huyu Mmasai, kaeni naye. Yaani hata asipowafaa basi mtamweka, hata nitakuja kumchukua. Hicho ndo kitu pekee ninacho. Lakini tayari nishaweka azimio. I decided. Nikamwaga mke wangu, nikamwambia mimi naenda na gari, Kahama, hela huko tutajua. Nikaondoka na mafuta ya 30,000 ambayo nimeyaweka jana. Na mtu wa Mungu, mimi ndo maana wewe hata ufulie vipi haunitishi. Nimepita hapo, yaani nadhani kuna yaani haunitishi kwa sababu I've been there. Sina mia, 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 mia. Ninazo tu nguo za kwenda tu kuvaa kule, kubadilisha badilisha uonekane una mafuta. Nikaanza safari na mafuta 30,000. Nimetembea, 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 nimefika Manyoni. Roho Mtakatifu akanielekeza, ingia hapo sheli. Sana ingiaje sheli? Sina mia. Mimi nikasikia ile sauti, nikaingia sheli. Nikaelekeza gari sheli. Kufika sheli nakuta kuna foleni. Sasa nikakaa kule nyuma, naendelea tu kujiuliza, mimi naenda kufanya nini hapa? Na kwa kadri najiuliza, gari foleni inazidi kusogea. Foleni inazidi kusogea. Lakini kumbuka ilikuwa ingia sheli. Nikatii neno ingia sheli, nikaingia. Sasa foleni inapozidi kusogea, kwa kadiri bomba la mafuta linavyonisogelea ndio ninapozidi kugundua sina hela. Kwa ndani nikaandaa plan B ya kwamba hapa napitiliza. Yaani sijui kama unanielewa. Yaani hapa napita nitajua mbele. Lakini nimeingia. Guess what? Naingia hivi, mtu yuko mbele yangu, ghafla niko pale, nasikia tu sauti ndani yangu, fungua kioo. Nafungua kioo sasa, nashusha kioo. Nakuta kuna mtu yuko upande wa pili, sheli ya pili. Mnaelewa sheli? Magari ya huko yanajaza huku, mengine yako ya huku. Nafungua, nakuta kuna mtu amebamiza mlango wa gari, ameshuka. Pastor Freddy, Pastor Freddy. Mimi nashangaa huyu jamaa mbona anapiga kelele? Yaani Mungu ameamua kunitumia kichaa, yuko kule, Pastor Freddy. Nakukubali sana Pastor Freddy. Nikamwambia nashukuru, asante. Nikashangaa amesema, oya mwekeni huyo pastor full tank na hey. Sio unaelewa? Mwekeni huyo pastor full tank nalipa mimi. Alivyosema nalipa mimi, kwani niliendelea kuwa msalabu? Na mimi nikapiga asante. Na hivyo ndivyo ambavyo nilipata full tank Bila kupiga simu kwa mtu kuomba hela mafuta ya kwenda siku. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, imani yako juu ya kile kitu Mungu anaweza kufanya itakupa kuexperience mambo makubwa na ya ajabu kwa jina la Yesu. Nasema kwa neno hili na wewe pokea muujiza wa kwako kwa jina la Yesu. Nasema na wewe pokea kwa jina la Yesu. Sio kama unanielewa. Ndio, kaa chini. Kwa hiyo nikaingia pale na ndinga ndu. Wale wanaofahamu ile gari ilikuwa inaitwa Mwanapunda, kwa gari ya kazi. Na nikaingia nayo pale, alafu ndio nikamwambia weka full tank kama alivyosema yule. Ili asije akaanza tena kundai mimi. Unasisitizia nimesikia vizuri. Ngoma ikawekwa full tank. Nikaamsha mpaka Kahama. Niambie nilihubirije hiyo siku. Yaani unatamani ukishuka, unatamani kila mtu ajue sasa Elia amekuja mahali hapo. Yaani usiniguse. Umeona? Ndio nafika pale, Mungu ajabu sana. Watu hawaelewi, kumbe wewe una kimeo chako cha mafuta. Lakini ili iwe imani lazima niwe nilikuwa sina na nilikuwa sioni possibility. Lakini kwa sababu I was genuine in my prayers, ya kwamba kuto kupanda basi sio kwa sababu ya anasa ama dharau, na Mungu akaiona sababu yangu, akaona hey, hiyo ni sababu muhimu. Mungu akatengeneza njia. Now that is how faith in action. Ndivyo ambavyo imani katika matendo huwa inaanza kuproduce vitu, huwa inaanza kufanya vitu, huwa inaanza kuwapa watu kuona matokeo ya Mungu kwenye maisha yao. Pokea hiyo imani na imani yako ikakuzalie matokeo katika jina la mamlaka la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, kwa imani hii, kila ambacho nitakiweka kwenye matendo, ninapokea matokeo. Sema Bwana Yesu, kwa imani hii, kila ambacho nitakiweka kwenye matendo, napokea matokeo katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Kaa chini. Kilichonipa mimi kufanya hivyo sio kwa sababu nilikuwa ninatarajia mafuta, ila nilikuwa namjua Mungu, nilikuwa namjua niko. Sasa nitakuonyesha, ngoja nisijitangulie mwenyewe, lakini nilikuwa namjua Mungu kwa kiwango ambacho najua hapendi apotee hata mmoja, na mimi nipo kwenye safari ya kwenda kumtafutia waliopotea, na ninamjua Mungu katika neno lake amesema hayupo askari aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo as long as hizi gharama nazotumia ni za kwangu mwenyewe, kuna kitu tu lazima kitokee. Kwa hiyo umeona, mimi nilikuwa siutarajii muujiza, nilikuwa namtarajia mtenda miujiza. Kwa sababu gani? Kuna kitu ninamjua anaweza kufanya. Mimi nataka nikwambie ukweli, chochote unachoniona ninacho, it is by faith. Chochote unachoniona, yani mimi maisha yangu ni imani. Imani, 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 imani imezaa. Yaani mimi hata nikupigia mahesabu ya kitu unachokiwaza kichwani, unajua kugundua inagoma. Ila tu kitu pekee utasema Mungu yupo kazini. Na rudi kwenye maandiko. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Soma 1 2 3 wote.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Sasa kumbuka na kufundisha, na kila mwendeaye Mungu lazima aamini. Sasa kumwamini Mungu ni kitu gani? Jambo la kwanza ni kuamini uwepo wake, existence yake. Lakini jambo la pili ni kulijua jina lake. Na jina sio kiitikio, jina ni sifa. Sasa ukisoma Agano lote la Kale utakuja kugundua Mungu hii kodi aliifunga, niko aliifunga, lakini hakuifungua. Nenda mstari wa 15 utaona anatuandikia na anatuthibitishia ya kwamba hili ndilo litakuwa jina lake milele hata vizazi vyote. Wewe ni sehemu ya kizazi? Wewe ni sehemu ya kizazi? Wewe ni sehemu ya kizazi?
Manake pia Mungu kwako wewe anatakiwa kuwa nani? Niko, ambaye yuko. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 54, tujaribu hapo. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu, wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Mstari unaofuata everybody, no, hapo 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 anasema,
nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahim baba yenu.
Now, hapa ni wakati Yesu Wayahudi wanataka kumuua, akauliza kwa kazi gani njema mnaniua? Wakaanza kuambia sio kwa kazi njema tunakuua, ila kwa kukufuru, kwa sababu umejiita mwana wa Mungu. Nakumbuka kule juu akasema sio tu kwamba mimi nimejiita mwana wa Mungu, ikiwa Mungu aliwaita miungu waliojiliwa na neno lake na maandiko hayawezi kutanguliwa, maana yake yani mtu anaanza kupokea sifa ya uungu neno la Mungu likimjilia. Kule juu Yesu anasema ikiwa aliwaita miungu waliojiliwa na neno lake na maandiko hayawezi kutanguliwa, maana yake anaanza kuelezea hivyo. Lakini ukirudi huku chini niache, wanaendelea kutafuta sababu ya kumuua. Alafu hapa Yesu ona anawarudisha nyuma, anasema Ibrahimu baba yenu. Hawa si ni Mafarisayo, watu wa dini, hao wanajua ni Waisraeli. Ibrahimu baba yenu, why? Wanamjua sana Ibrahimu, si amezaa Isaka, amezaa Yakobo, na wao wametoka kwa watoto wa Yakobo, yale makabila 12. Kwa hiyo Ibrahimu wanamjua. Anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona, naye akafurahi. 1 2 3, kila mmoja soma hapa, anasema kitu gani?
Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ngoja tukae hapa. Ibrahimu alishangilia kwa vile atakavyo, future, naye aka. Twende taratibu. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona wakati ujao, naye akaiona wakati ulivyopita, naye akafurahi. Past tense. Now, kumbe Ibrahimu siku, kwa nini anasema kwa nini anapoongea kwa habari ya simu anasema alishangilia kwa vile atakavyoiona kwa ajili ya hiyo siku? Hiyo siku inakuwa ni wakati ujao, kwa sababu ni siku ya msalaba. Ila aliona kupitia picha ya kivuli cha yeye kutaka kumchinja Isaka, na Mungu akakataa, akamleta kondoo ili Ibrahimu amchinje. Kwa hiyo Yesu kama mwanakondoo wa sadaka, Ibrahimu wakati anachinja kondoo, yeye moyoni anajua kabisa it's not about the lamb, huyu kondoo mnyama, ni kwa habari ya mwanakondoo wa Mungu abebai dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo iko mbele lakini iko nyuma. Hey. Natamani ningekwambia tu ujumbe mwepesi hapa, namna tatu za kushinda. Twende mstari unaofuata. Akafurahi. Ngoja niachane naye. Mstari unaofuata 57 anasema kitu gani?
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50.
Wayahudi walikuwa kama ulichokiwaza hapa. Sasa pasa aliona lini? Asante kwa huyu Myahudi. Akamwambia wewe hata miaka 50 huna. 50 blaza huna. Unasema umemuona Ibrahimu. Mstari unaofuata Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwapo, mimi niko. Sio mimi nipo. Kumbuka Mungu alimwambia Musa kawaambie nani? Mimi niko. Na anasema kabla Ibrahimu yeye hajazaliwa, mimi niko. Weka tafsiri ya NIV Kiingereza. Weka Kiingereza. Weka Kiingereza. Very truly I tell you, Jesus answered, Before Abraham was born, I am. Not I was. Nani ananielewa hapa? Si lugha, kwa sababu kama tunafuata lugha ya kilichotokea, alitakiwa kusema kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi nilikuwako. Yani mimi. Very truly I tell you, Jesus answered, before Abraham was born, ilitakiwa kuwa I was, lakini anasema nini? I am. Maana yake hasemi nilikuwepo. Mi jina langu ndio lile lile. Maana yake nipo wakati wa Ibrahimu kama ambavyo niko sasa, kama ambavyo nitakuwa kesho. Mimi niko. Now, ukianza kuelewa hivi sasa ndio utaanza kujua unaamini nini na unamwamini nini. Ili uache kusema, ukiulizwa kumwamini Mungu ni nini useme ni hivyo. Hivoje? Hivyo. Sio kama kuna mtu ananielewa. Rudi tafsiri ya Kiswahili. Anasema kabla Ibrahimu hajazaliwa, mimi, sio nilikuweko, mimi niko. Elewa hayo maneno. Kwa sababu Kiswahili tungeandika nilikuweko, lakini sio issue ya kuweko. Mimi nina exist kwenye future, nina exist kwenye present, nina exist kwenye past. Yaani niko. Kwa hiyo unavyoniona niko, ndio nilikuwa niko, ndio nitakuwa niko. Sasa Yesu ndio kwa mara ya kwanza anajitambulisha kama Mungu. Nionyeshe andiko ambalo watu wamesema Yesu ni Mungu. Yohana 8:58. Akibisha unamrudisha Kutoka 3:13 mpaka 15, ambaye Mungu mwenyewe anasema mimi ni nini, na Yesu mwenyewe anasema mimi ni nini. Akikuuliza, yani nataka aliposema kabisa Mungu, nataka aliposema kabisa, mwambie ile sala Yesu aliyosema, Baba nakushukuru kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Yani unahitaji kuwa mchanga kuelewa haya mambo. Hii kwa akili za darasani kwa mbili inaisha, kwa tatu inaisha, haiishi hapo. Hapo haishi. Bado sijamalizana na wewe. So leo nataka umjue Mungu kama niko. Sasa what is niko? What is niko? Sababu unajua ni rahisi kusema niko. No. Now where does niko coming from? Kwa nini Musa alimuuliza Mungu jina lako naitwa nani? Moja, Musa kumbuka ni Mwebrania aliyekulia kwenye familia ya Kimisri. Na sio tu familia ya Kimisri, kwenye nyumba ya kifalme ya Kimisri. Wamisri wana taratibu zao za ibada na wana miungu yao. And guess what? Wamisri wana miungu mingi na kila mungu ana jina. Na jina sio kiitikio, jina ni purpose. Kwa hiyo Musa anamwambia hivi Mungu, ndio maana Mungu anamwambia ni ule, kwa sababu ya Mungu anamwambia, yani hao wanaoenda kuwatoa wameishi miaka 400, wanajua kuna Mungu anaitwa Ashtaf, wanajua kuna Mungu anaitwa Zeus, wanajua kuna Mungu haya ya kuhusu usitajie tena majina. Wanajua kuna Mungu, yani kuna miungu, kuna Mungu wa maji Misri, kuna Mungu wa mazao, kuna Mungu wa jua, kuna Mungu wa misimu, yani kuna na wanawajua kwa majina. Kwa hiyo Musa anasema nikienda kule lazima na mimi niwe na jina. But guess what? Mungu anasema mimi sio jina. Mimi sina jina moja kwa sababu sina kusudi moja, sina uwezo mmoja, siko mahali pamoja. Kwa sababu anaposema mimi niko, maana yake anasema mimi ni Bwana mwenye nguvu zote. Yaani hizo zote unajuaje ni zote? Ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako wewe, ndio inayoamua zote ni zipi. Mimi niko mahali pote. Pote wapi? Popote. Ndio maana niko. Mimi niko na nguvu zote. Mimi niko na knowledge yote. Na ndio maana tunasema omniscient, omnipotent and all powerful. Yaani Mungu anayejua yote, anayeweza yote na aliyeko mahali Kote. Kwa hiyo anaposema kawaambie niko, anachomwambia Musa, chochote ambacho kitahitajika kuwa kwa wakati huo, mimi nitakuwa. Kwa hiyo ikihitajika vita, Bwana ni mtu wa vita na Jehova ndilo jina lake. Mkihitaji amani, mi naitwa Jehova Nisi, bendera ya ushindi, Jehova Shalom. Mkihitaji ushindi, mimi ni Jehova Nisi, bendera ya ushindi. Kwa hiyo inategemea nyinyi mnataka mazingira gani, mnachotaka nataka. Kwa hiyo mkipita kwenye kiu, mimi naitwa maji ya uzima. Mkipita kwenye njaa, mtaniita mkate wa uzima. Mkipita kwenye magonjwa, mtaniita tabibu. Yani nitakuwa kinachotakiwa kuwa kwenye mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. May you find your own name, ambalo hilo jina litakuwa limetoka ndani ya niko, lakini lilipotoka ndani ya niko limekuja kwako. Ukihitaji aibu yako ifichwe, yeye alishachukua aibu yako, yuko hapo, niko hapo, yuko, niko yuko hapo kwa jina la. Ukihitaji uponyaji, niko anao uponyaji. Ukihitaji neema, niko anayo neema. Ukihitaji kuinuka, niko anako kuinuka. Ukihitaji chochote, wokovu, niko anaokoa. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, pokea package ya kimungu kwenye maisha. Chochote ambacho unataka Bwana kutendee, yuko hivyo katika jina la Yesu. Ai, ndio ninapenda yule mwimbaji anasema kumbe ndivyo ulivyo. Ndio hivyo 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 hivyo, yani ndio niko hivyo hivyo hivyo. Mimi mwenzenu namjua Mungu kama mjenzi. Yangu ni shahidi, tuliwahi kwenda mahali Mungu akatuambia na mjenzi wa nyumba hii atakuwa ni Mungu. Na Mungu akatujengea. Na ameendelea kutujengea. Na ameendelea kutujengea na kanisa. Na ameendelea kutujengea na vilivyoko mbele. I know God kwa jina hilo. Sasa umeona ni rahisi kuamini kama umejua niko ni nani. Kaa chini, niko ni nani. Kwa niko ni chochote chema kinachotakiwa kuzaliwa, kinachotakiwa kutokea wakati kinapotakiwa kutokea. Chochote chema, yaani niko, yeye anaweza akawa tu surface kwenye maji, it depends na wewe unazama. Mi niko hapo, niko wapi? Hapo unapozamia kwenye maji upo, ndio maana unainuka juu. Na ndio maana, thank you Holy Spirit, wakati Petro anaomba kutembea juu ya maji, Yesu alikuwa kule, Petro alikuwa huko. Biblia inasema alipoanza kuzama, Yesu akamshika mkono. Alitokaje kule dakika ngapi akafika huko? Kwa sababu Yesu alikuwa tu yuko. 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 Yani yuko. Yani ile kwamba anatembea haunifuati mimi, a. Ninadili na kukuza imani yako wewe kwamba uliwahi kutembea. Yani unifuati mimi. Mimi niko huko. Ai. Nani ananielewa? Na ndio utaelewa kwa nini unatakiwa kuwa kichaa kwa neno ambalo Bwana amelisema. Amesema mwenyewe. Haleluya. Unajua kwa nini huu ni wimbo wa mwaka? Kwa sababu naye neno amefanyika mwili. Amekuja, amekaa kwetu. Nasi tunauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokea kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo lazima ili tuone mathibitisho, lazima tujue neno amesema nini. Kwa hiyo tunapoimba amesema, sio chorus tunayoitikia. Tunaiambia nafsi yetu ya kwamba kuna kitu nimekisikia kwenye ibada hii, na kazi yangu nitakuwa hicho kitu kama ambavyo hicho kitu amekisema. Nikitazama amesema mwenyewe. Tena Yesu amesema mwenyewe, amesema Amesemaje? Amesema mimi niko. What is niko? Ni hicho unachokitaka hicho. Tazama tu neno lake alivyolisema. Tena amesema mwenyewe, amesema mwenyewe, haleluya. Tena amesema mwenyewe, amesema mwenyewe. Nataka tu kwa dakika moja kile ambacho Bwana amesema na wewe mwambie Bwana Yesu nakipokea. Pray that prayer in the name of Jesus. Pray that prayer. Omba hiyo ombi, omba hilo ombi kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Omba hilo ombi. Mwambie Bwana Yesu kile uko, kile uko katika jina la Yesu, kile ambacho unakisema katika moyo wangu katika ibada hii leo ninakipokea katika jina la Yesu. Shata bayana mosia. Yeah. Katika jina la Yesu tumeomba, na watu wa Mungu waseme haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Now, niko ni nani? Kwa hiyo Yesu, kwa hiyo Mungu anaongea na Musa. Kumbuka agano la kale ni kivuli, agano jipya ni picha halisi ya kile kivuli. Kwa hiyo Musa amepewa sehemu ya fumbo ya kwamba mimi niko. Na unakumbuka wakati Musa anataka kumuona Mungu, Mungu akamwambia hakuna anayeniona akaishi, lakini hapo uliposimama kuna mwamba nitakuficha. Maanake anampa kodi nyingine, anasema na itakuwa nitakapokuficha katika huo mwamba nitapita. Lakini wote tunajua mwamba ni Yesu. Maanake Mungu alichokuwa anasema, kuna kipindi watu wakitaka kuniona mimi hawatakufa kwa sababu watakuwa wameniona mimi kupitia Yesu. Yaani yoyote atakaye. Na ndio maana Filipo akamwambia Yesu, Bwana tuonyeshe Baba. Yesu akamwambia Filipo, umekaa na mimi wakati wote na bado unasema tuonyeshe Baba, wakati mimi ndio huo mwamba ambao ulimficha Musa akamwona Mungu hajafa. Na wewe umeniona hujafa kwa sababu nimefanyika mwili, nimekuja nimekaa kwako. Hakuna miungu watatu, Mungu ni mmoja. Anakuwa Baba kwenye enzi, anakuwa Mwana anapokaa duniani, anakuwa Roho anapokaa kwenye moyo wako. Sio kama unanielewa. Na ndio maana Yohana anaandika, naye neno akafanyika mwili akaja akakaa kwetu. Yesu jina lake alikuwa anaitwa nani? Emmanuel. Emmanuel maana yake nini? Mungu pamoja nasi. Maana yake ni Mungu ila amevaa mwili, amekuja amekaa kwetu. Ni Roho kwa sababu amekaa ndani yetu. Na ndio maana niko ya kwanza, niko ya pili, niko ya tatu. Kwa hiyo habari njema, uko na niko ndani yako, ila haujajua. Na ndio nakujuza ya kwamba niko sio tu kwamba yuko mbinguni, yuko ndani yako. My God. Hey. Wewe una nature ya uungu ndani yako kwa sababu niko yuko ndani yako. Na ndio maana unaweza ukaumba vitu, ukavitamka vikao, ukavisema vikao, katika jina la Yesu. Sasa kwa hiyo Yesu anaelezea. Now utakuja kugundua kwenye kitabu cha Yohana, Yesu amefanya definition 7 za niko. Ila hujawahi kuziona. Nataka nikuonyeshe. Kwa sababu Mungu alitaja specific niko. Lakini ukienda kusoma kitabu cha Yohana, niko ambazo zimekuwa specified pamoja na mifano na vitu halisi ziko 7. Na tunajua namba 1 mpaka 7, 7 ndio namba ya ukamilifu.
Na ndio maana siku nimekwambia Yesu ameenda kwenye harusi, Biblia inasema yale mabalasini yalikuwa yako mangapi? 6. Ili yakiwa yana maji ambayo hayajatimia. Maana yake yeye alipokuja ndio alikuja kama namba 7 ya ukamilifu ya kuyatoa maji kuja kuwa divai. Hiyo tutaongea wiki ijayo. Mungu wangu. Nitaanza kufundisha utukufu wa kuweka imani katika matendo. Hiyo tutaanza, ngoja leo nimalize na niko. Kwa hiyo Yesu ametaja niko mara 7. Na angalia sasa jinsi ambavyo Yesu anarejea kauli ile ya Mungu kwa kujitambulisha yeye. Kitabu cha Yohana sura ya 8, tuanzie hapo. Niko ni nani? Niko Yohana sura ya 6, sorry, mstari wa 35. Kitu cha kwanza, sura ya 6 mstari wa 35. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Sasa hapa ameanza kujitambulisha kabisa kwa wakati huo, ndio maana anaanza kutumia neno ndimi. Nenda tafsiri ya Kiingereza uone kitu gani ambacho anakisema. Anasema kitu gani? Tafsiri ya Kiingereza ukisoma, na kuna neno natamani ulione, bado ninarudia pale pale. Tafsiri ya Kiingereza NIV, unaona anasema kitu gani? Jesus declared, not answered. Declared. Maana yake Yesu, hiyo ni declaration. Mnaelewa maana ya declaration? Hiyo ni tamko. Yaani maana yake tamko ni kwambia ni neno linalotoka kwenye kinywa cha mamlaka, na likitoka halitanguliwi isipokuwa na mamlaka iliyoko juu yake. Kwa anaposema I declare, maana yake anasema nilichokisema nimekisema, na nilivyokisema ndio nimekisema, na hakuna wa kukitangua. Anasema Jesus declared I am. Alafu anaendelea the bread of life. Kwa hiyo kule alimwambia ni wewe ni nani, akasema ni I am, akaishia hapo. Lakini hapa sasa Yesu ndio anaanza kuzichambua I am 7, niko 7. Niko ya kwanza, niko ni nani? Ni mkate wa uzima. Alafu ona mstari, rudisha ni tafsiri ya Kiswahili turudi. Niko kama mkate wa uzima. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajae kwangu hataona njaa, naye aniaminie hataona kiu. Kama maana yake unatakiwa uelewe ya kwamba anaposema kwa habari ya mkate wa uzima na kuona njaa, anamaanisha Mungu pekee ndiye satisfaction ama utoshelevu wa wanadamu, kiasi kwamba wakiwa na Mungu hawahitaji tena nafasi ya kuziba gepu ambalo Mungu ameshaliziba. Kwa hiyo maisha ambayo hayana utoshelevu, unapomwamini Mungu, lazima kila amwendeaye Mungu lazima ajue ya kwamba Mungu niko, na ajue ya kwamba Mungu ni mtoshelevu. Kila ambaye maisha yake yamejazwa na ombwe, anapoenda kwa Mungu lazima ajue ya kwamba Mungu yeye ni chakula cha uzima, na yoyote anayeenda kwake hataona njaa wala hataona kiu. Every thirsty and every hunger in you, kila kiu na kila njaa ndani yako, ambayo sio njaa, ambayo kiu isiyoisha na njaa isiyoisha, unapomjua niko kama chakula cha uzima, ninaona hiyo kiu inatoshelezwa leo, ninaona hiyo njaa inatoshelezwa leo katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Nasema ninaona Bwana anakutosheleza leo katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunamjua Mungu kama nani? Kama chakula cha uzima. Na anapotuambia tushiriki chakula cha Bwana, meza ya Bwana, kumbe sio activity ya kidini. Ni namna ya kiungu, transaction ya kuuisha afya zetu, ya kuuisha miili yetu. Anasema na roho yule yule aliyefufua Yesu katika wafu anaishi ndani yetu, naye ataiuisha. Ili kwa sababu gani? Yeye ni chakula cha uzima. So tunapokula meza ya Bwana, that is a serious and the most sacred thing in Christianity. Kwa sababu gani? Kile kinakupa nilikuwa namsoma Smith Wigglesworth kabla hajafa alikuwa anakula meza ya Bwana kila siku asubuhi. Na sio kabla hajafa kwa sababu no, yani wakati wa uhai wake. Yani yeye alipata ufunuo wa uzima, wa mkate wa uzima. Yesu akamwambia wanafunzi wake, kuleni mwili wangu na kunyweni damu yangu.
Wakaanza kuelewa kula nyama za watu badala ya kuelewa kwamba mimi ni mkate wa uzima. Na tunaposema mkate wa uzima, tunaelewa ya kwamba mkate sio tu kitu cha kutafuna, ila ni neno. Na ndio maana mbadala wa mkate ilikuwa ni neno. Yesu anamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na huu mkate wa uzima ukitaka kuelewa maana yake, sala ya Baba yetu, wanafunzi wanamwambia Bwana Yesu tufundishe, anapowafundisha anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Pale acha kuona chakula chakula, lakini ona ugavi wa kimungu usiokoma ambao unaenda siku 365, siku 7, masaa 24 ya siku na wiki zake. Maana yake every new morning kwenye maisha yako Mungu anayo provision ya kwako kula bila kutegemea provision ya jana. Niangalie, kila mtu niangalie. Wakati anamwambia give us today our daily bread, utupe leo mkate wetu wa kila siku, ilikuwa ongei kwa habari ya nini? Utakumbuka wakati Mungu yupo na kanisa la jangwani na mchungaji Musa, kanisa linaitwa wana wa Israeli. Mungu alitoa tafsiri ya kwamba yeye ni mkate wa uzima kupitia mana. Sasa wakati huu unaona walikuwa wanalishwa, ilikuwa ni hivi, ile mana ilikuwa kila siku inaanguka asubuhi, na ikianguka asubuhi unachukua ya kula kutosheleza siku hiyo, na hautakiwi kuibakiza kwa ajili ya kesho. Kwa sababu gani? Mungu hataki utunze. Sasa kwa muktadha huu nishike vizuri, hataki utunze ichache, kwa sababu he is rich enough to provide another tomorrow. Na ndio maana watu kwa sababu ya shingo zao ngumu na kutokuamini wakawa wanaitunza, yani kwamba ikitokea kesho hajanipa nitakuwa nayo, lakini wakiamka ili kuonyesha ya kwamba I am committed na maisha yenu, anaichachisha, inachacha, alafu ikichacha kesho inakuja mpya. Kwa hiyo anaposema mimi ni mkate wa uzima, maana yake anasema I have provision kwa maisha yako, ninao ugavi wa maisha yako. Yani kila unapoamka ninao ugavi wa leo, kesho ninao ugavi wa kesho, kesho kutwa ninao ugavi wa kesho kutwa, kesho kutwa ninao ugavi wa kesho kutwa, kesho kutwa ninao. Mimi ni mkate wa uzima. Yani maana yake yoyote ajaye kwangu hataona njaa kamwe. Kwa sababu gani? I have plenty enough to feed him every day. Anacho kila siku. Na ndio maana ukija madhabahuni neno la Bwana halijawahi kukatika. Unaona ili andiko lilisomwa jana, lakini leo mbona kuna kitu kingine? Huu ni mkate wa leo. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ikiwa Mungu anaweza kuilisha roho yako, hashindwi kulisha maisha yako ya kawaida, hashindwi kulisha watoto wako chakula, hashindwi kulisha familia yako kwa jina la Yesu. Pokea mkate usiokoma katika jina la Yesu. Niko ni nani? Niko ni provider. Niko ni nani? Niko ni mkate. Niko ni nani? Niko ni mgavi wa kila siku. Mikono yako miwili juu, sema Yesu asante.
Asante.
Piga kelele, sema Yesu, nakushukuru kwa kuwa mgavi wa maisha yangu.
Yesu,
Piga kelele tena, sema Yesu, nakushukuru kwa kuwa mgavi kwa maisha yangu.
Yesu, kwa kuwa mgavi Kwa maisha yangu.
Kwa hiyo mimi niko ni nini? Mimi ni mkate wa uzima. Mkate ni nini? Mkate ni ugavi wa kiungu usiokoma. Ninakutangazia ashadabaya. Wewe nikutangazie kwenye madhabahu, hautaona siku njema iliyopita, maana Mungu wako haishi jana. Mungu wako ni yeye yule jana, leo na milele. Katika jina la Yesu ninakutangazia, hautaona siku njema iliyopita kwa jina la Yesu. Kila siku iliyoko mbele yako itakuwa ni siku njema kuliko jana, na itakuwa ni siku mpya kuliko jana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hautaona mwaka mwema uliopita nyuma yako katika jina la Yesu, lakini kila mwaka ulioko mbele yako utakuwa mwema kwa jina la Yesu. Sio wewe wala watoto wako watakaokosa chakula. Kila siku niko atakulisha, kila siku niko atakulisha.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Atakulisha na neno lake, atakulisha na chakula cha kimwili, atakulisha na fadhili zake, atakulisha na huruma zake, atakulisha na rehema zake, atakulisha na kibali chake katika jina la Yesu. Pokea. Dakika moja, mshukuru Bwana kwa ugavi unaoanza leo ambao utaendelea mpaka mwisho wa maisha yako. Nataka umwambie Bwana Yesu asante. Omba, mwambie Bwana Yesu asante. Omba, mwambie Bwana Yesu asante. Omba, mwambie Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante kwa neno, asante kwa chakula, asante kwa ugavi wa kimungu ambao unatembea na sisi toka tulipolisikia neno hili, toka tulipolisikia neno hili. Rakosetekepa shana bagadabokosia. Hey, shatakapakadaba. My God. Kanamayana moshetekepakaba. Shatapakabayadaba. Nili kwenda kwake mara sana, nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Nilikwenda kwake na maji, na maji nikanywa maji ya uzima. Sina tena. Nilikwenda na maji nikanywa. Nilikwenda, come on. Mashadabagada. Pe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Kaa chini. Simame. Niko ni nani? Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Nataka unapoanza kumwamini Mungu ujue unamwamini kama nani. Unapoanza kuweka imani yako kwenye matendo, kumbuka unatakiwa umjue Mungu, umwamini Mungu. Neno ambalo nakufundisha leo ni nini? Mwaminini Mungu. By the way, my title today, mwaminini Mungu. Kwa tubaki hapa. Mungu ni nani? Ni niko. Niko ni nini? Ni mkate. Niko ya pili ni nini? Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ni nuru ya ulimwengu. So pashadakabayanda bakaria. Oh my God, look at me everybody. Ulimwengu hapa ni zaidi ya hili globe, ni zaidi ya hicho. That is a primary. Lakini secondary, anachosema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ni kitu kingine, ni systems, ni mifumo inayo operate, ni mifumo inayofanya kazi na kuzalisha vitu kwenye dunia. Anaposema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Neno la kulishika, bali hata kwenda gizani nini? Kamwe, bali atakuwa na nuru ya nini? Ya uzima. Tafsiri ya kwanza, maana yake tuna uhakika na kesho yetu, sio tu kesho ya mbinguni, ya hapa duniani. Kuna mahali nitakufikisha. Unajua hapa giza ni moto wa milele. Ni akili yako tu imetaka iwe hivyo. Lakini primarily giza ni upotevu. Kwa anaposema yeye anifuataye mimi hataona giza kamwe, maana yake anaturejesha kwenye Yohana 3:16. Niache hapo. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Kwa hiyo upotevu wanaoongelea hapa, jambo la kwanza ni kwa habari ya roho ya mtu na maisha ya mtu kuwa katika hali ya kifo milele. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, yoyote ambaye anamwamini Bwana, kwa sababu yeye anaijua dunia aliyoiumba na mifumo yake, hataona upotevu wa kihatima, hataona upotevu wa kimaisha, hataona upotevu wa future, hataona upotevu wa kesho. Kwa nini? Kwa sababu anasema nanyi katika kuenenda kwenu mtaisikia sauti nyuma yenu ikiwaambia njia ni hii, ifuateni. Kwa hiyo nina uhakika wa kwenda mbele tu na bila kurudi nyuma, kwa sababu niko na nuru ya ulimwengu ambaye yeye ndio neno. Kumbuka hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Alafu Yohana anasema neno lako, nani Zaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa nini? Kwa sababu neno ndio nuru. Kwa hiyo Yesu ni nuru ya ulimwengu. So with Jesus tuna uhakika wa milele yetu na tuna uhakika wa future yetu saa hizi. Mimi ngoja nikwambie, mimi I am sorry, kuna watu wana, yani mimi sijaumbwa tu kukuhubiria uende mbinguni na uteseke hapa. Mbinguni unaenda na hapa hapa mbingu unaishusha hapa kabla hujapanda kule katika jina la Yesu. Kila mtu ana wito wake. Sisemi vibaya kwa wanaohubiri tu huko. Kila mtu ana wake. Mimi wa kwangu ni wa kuishusha mbingu na wewe kwenda. Yaani tunaanza kuishi hapa, alafu tukienda tunaenda kumalizia kile ambacho kinachotokea. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo kumbe inawezekana hapa duniani tukaishi kama alafu kuonyesha ili mbingu, ili dunia iwe kama mbingu, ndio mkate unakuja pale. Na huu mkate ni wa kila siku, sio ulio chache. Na nimeshakufundisha mkate ni nini. Na mkate ndio unaokula sasa hivi, ambao ndio unakupa kufunguka. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo lile neno likia kuja kwako. Kwa hiyo jambo la pili, yeye ni nuru, nuru ya ulimwengu. Yoyote anayetembea kwake hana giza nao. Kwa hiyo kumbuka hapa tumenasa wapi? Na kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yuko. Niko. Sasa niko, Yesu amesema niko, ile ni nini? Ni nuru. Kwa hiyo eneo lolote ambalo unataka kuweka imani katika matendo ambalo linafanania giza, niko nuru amenituma nije kukwambia ya kwamba yeye ana tabia, ana ubobefu na ana uzoefu wa kung'aa gizani. Yohana anasema hivi, yeye ni nuru, anang'aa gizani, alafu wala giza kama halikuiweza giza la shetani, giza ili, yani kama halikuweza giza lile la pasta, sema katika jina la Yesu, kama giza la mwanzo halikumuweza, giza langu halitamshinda. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kama giza la mwanzo halikuiweza, giza langu linaondoka.
Kama giza la mwanzo halikuiweza, giza langu Linaondoka.
Tamka nuru kwenye kila giza katika jina la Yesu. Let there be light.
Let there be light. Iwe nuru katika jina la Yesu. Dakika moja, tamkia nuru hilo eneo kwa jina la Yesu. Tamkia nuru hilo eneo kwa jina la Yesu. Tamkia nuru hilo eneo kwa jina la Yesu. Karaboko pakada mashadabayadaba.
Let there be light kwa jina la Yesu. Let there be light kwa jina la Yesu. Natamka nuru katika jina la Yesu.
Iwe nuru katika jina la Yesu. Mpe makofi Bwana Yesu. Kwa nimalizie hizi mbili. Niko ni nani? Namba 3. Yohana 11:25. Kumbuka haya maneno yote anasema I am. Mimi niko, ama mimi ndiye. Niko ni nani? Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Now, kwa niweke hapa. Kwa nini Yesu alifika kusema mimi ndio huo ufufuo na uzima? Ilikuwa ni siku ambayo Lazaro amefanyaje? Amekufa. Na alipokufa Lazaro, Martha na Mariamu dada yake walituma ujumbe kwa Yesu wakitegemea atakuja, lakini hakwenda. Na alipofika, ukirudi mistari ya juu, wanamwambia Yesu, ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Kwa hiyo wamemjua kama Niko Rafa. Wamemjua kama Niko Rafa. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Kwa hiyo wanalo jina, lakini kuna limitation wamemwekea ya kwamba yani maana yake wanachosema Yesu umechelewa. Sasa Yesu anachowaambia katabakaya na maka. My God. Everybody look at me. Yesu anachosema ni hivi ya kwamba mimi siwai, sichelewi, kwa sababu siishi ndani ya wakati. Na kile ninyi mnachokiita kuchelewa, the ultimate result ni kifo. Kwa hiyo akisema, yani angalau ingekuwa ni hali hii ya kawaida ungewahi, lakini kifo ndio kitu ambacho kila mtu kikitokea kwenye eneo lolote ndio hali ambayo imeshashindikana na haina comeback, yani haina namna yoyote ya kurudi. Lakini Yesu anasema, anamwambia angekuwa hapo singelikufa. Maana yake nini? Umechelewa. Lakini anamwambia, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakaomuomba Mungu atakupa. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko wa siku ya mwisho. Now, kama ambavyo najua nitapata raha mbinguni, najua nitapata pumziko mbinguni, lakini unajua Sabato maana yake ni nini? Ni pumziko. Na Yesu anaitwa Yesu Bwana wa nani? Bwana wa Sabato. Kwa hiyo wakati unasubiri pumziko mbinguni, kuna watu tunalo pumziko ndani, yani tunaliactivate tunavyotaka. Hiyo ya mbinguni ni sawa, lakini kuna pati mbili. Anachokisema Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka siku ya mwisho. Na hapa Martha hakuwa yuko wrong. Ni kweli kwa mujibu wa maandiko wafu waliokufa katika Bwana watafufuliwa siku ya mwisho. Lakini Yesu kuna kitu anashangaa. Anasema, kwa nini tusubiri siku ya mwisho? Mstari unafuata, wakati mimi huyo wa siku ya mwisho niko saizi. Yani huyo unayemsubiri siku ya mwisho ndio umekutana naye hapa. Mimi ndio huo, yani huo ufufuo na uzima unaosubiri siku ya mwisho ndio umekutana nao macho kwa macho. Kwa hiyo niko ni nani? Niko ni ufufuo na uzima. Na sio tu ufufuo na uzima wa siku ya mwisho, ni ufufuo na uzima wa chochote kilichokufa ambacho kimekutana nacho sasa. Kwa jina la Yesu, chochote kilichokufa kwenye maisha yako sasa, ufufuo na uzima amenituma nije kukwambia, yeye ufufuo na uzima anataka kukifufua sasa kwa jina la Yesu. Na ninatangaza kila ambacho kimepoteza uhai, kila ambacho kimepoteza pumzi yake, kila ambacho kimekufa kwenye maisha yako, kipokee uhai sasa kwa jina la Yesu. Nyosha Mikono yako juu, tamka kila kilichokufa kirudi katika uhai kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichokufa kirudi katika uhai, maana hausubiri tu ufufuo wa siku za mwisho. Ufufuo na uzima yuko ndani yako. Ufufuo na uzima amekutana na wewe leo. Ufufuo na uzima amekutana na wewe leo katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Anza kutamka kila ambacho kiko ndani yangu kimekosa uhai, kila ambacho kiko ndani yangu kinahitaji uhai, kila ambacho kiko ndani yangu kinahitaji uhai. Tamka kwa jina la Yesu. Hiyo unasimama unatamka, hiyo unasimama unatamka. Rekoshetekepa mandakapokosia rekoshetekepo mandakapoko shadabogoba, come back to life. Familia zilizokufa zirejewe tena, ndoa zilizokufa, mahusiano ya kimungu yaliyokufa, uchumi uliokufa, maisha ya maombi yaliyokufa, maisha ya kiroho yaliyokufa, katika jina la Yesu. Pray, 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 pray. Ratoshetekepa mandagabagashetekepa. Napokea uzima,
Masata, napokea uzima katika jina la Yesu. Napokea uhai katika jina la Yesu. Retoza mazekete remasata rekata imashanta riadoza repasekete remaseketa ratoza mazekete rekama rikata yande riadoza repasakata imashata rekata imashete riadoza rikamashanta riadoza repaya mande riadoza kepashekete remasata rekato imashata ribrazoza rimandoza.
shatapakapakapush shetekepakadabokopa mama
Tunapokea uhai kila eneo lililokufa karimasata kwa ufunuo wa neno la Bwana rema shekete remasata rekata imashanta riadoza rikamashanta rikamashanta riadoza rikamashanta riadoza rikamashanta riadoza rekamashekete rikamashata rikamashanta riadoza yepashekete remasata rikamashanta riadoza rikamashanta riadoza remashekete remasata rekamashente riadoza rekamashanta riadoza rekamashatatarama rekotamazekete kila kilichokufa katika jina la Yesu.
shayanamayadabokopakadaba. Kila kilichokufa kwa jina la Yesu. Shetekabagadabokosia mandaboko pakarabobobo shedege baba bayanama shadaboko pakadabokosia rapoko pakadaba. Ita katika uhai tena, ita katika uhai tena, ita katika uhai tena, ita katika uhai tena kila kilichokufa kwa jina la Yesu. Kila
Reka mashanta riadoza repa sekete reke mashata repra sakata imashata reka mashete riadoza rema sikata imashata rekata yamande riadoza repa sekete reketa rika mashanta riadoza imashakata imashata katika jina la Yesu.
Kila kilichokufa kwa jina la Yesu.
Kila kilichokufa kwa jina la Yesu. Rika mashanta riadoza reka mashanta riadoza.
Ninatamka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kila kilichokufa kiinuke tena kwa jina la Yesu. Hadabashadabakabayana. My God. Anamashetekeporia. Ratokesetekepakanama. Marabokoshedebai. Kila kilichokufa kiinuke tena kwa jina la Yesu. Kila ambacho kinafanania kifo kwenye maisha yako, katika jina la mamlaka la Yesu, Bwana akipe uhai tena kwa jina la Yesu. Kila ambacho kimekufa ninakiita leo katika uhai. Ninakiita leo katika uhai. Ninakiita leo katika uhai. Maana Mungu ni neno lake, na yeye anajitambulisha ndio ufufuo na uzima. Kwa neno hili lililokuja kwenye maisha yako, ninatamka uzima tena kwa jina la Yesu. Masheda bayana karaboko seke pakadaba. My God, my God, my God, my God. Kanda boshia baba.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Come on. Jinsi upendavyo ndivyo ulivyo Bwana,
ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi,
Mashede bagada.
Vilivyoharibika.
Mungu naona anadili na issues hapa kwenye maisha. Unavifinyanga tena. Come on. Yelele yadabashata bagaba. Kwenye maisha yako unapokea tena kila kilichoharibika. Sing hallelujah. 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 Wewe ni niko. Wewe Yesu. Tena hallelujah. Hallelujah. Bwana hallelujah. Tena hallelujah. Wewe ni niko. Shana mayadapokopa shetekepa. Receive chochote ambacho unakitaka kwenye uwepo wa Bwana. The atmosphere is conducive. Receive. Hallelujah. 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 Pokea chochote unachokitaka kwa Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Bwana ni mtu wa vita na Yehova ndilo jina lake. Satapokopa. Bwana aingilie kati, aanze kupigana vita yako. Shatapakadapo sheteke pakadababa. Shenamayadaboko pakasiadabogoba. Shenemayadabogo. Receive it. Receive it. Yelele shededaba. Rekosetekepoko pakadaboko. My God. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi. Come on. Kila kilichoharibika Bwana una uwezo, unakifinyanga tena. Shetekepoya na bagaba. Shatapoko pakadabokosia. Receive it today. Bwana ndivyo alivyo, ni mfinyanzi kwenye maisha yako. Wewe ni mfinyanzi. My God. Shena makana mashena mayadabagabaya. Shetekepokopa. No. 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 Mungu anaitengeneza tena hiyo iliyoharibika. Anaishape tena. Anaishape tena. Tena haleluya. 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 Wewe ni Bwana. My God. Sheyana boko pakadabagadaba. Jeteke pakaba.
Pakabokopagadaboshena mayanama. Chochote ambacho unataka Bwana akutendee, akutendee leo kwa jina la Yesu. Chochote ambacho inabidi kitengenezwe katika ibada hii kinafinywangwa. Huo udongo uliodhani umeharibika haufai tena, Bwana anautumia kutengeneza kitu kizuri, kutengeneza kitu bora, kutengeneza kitu kizuri, kutengeneza kitu bora. My God, receive it. Sheyadabokopayadadadaba. Shana mama yagadabokosia rekosetekepakadabo. Bwana anafinyanga kitu kizuri. Bwana anafinyanga kitu kizuri. Bwana anafinyanga kitu kizuri ndani yako. The Lord is creating something new in you. Mashetekekekekatapa. Shada baba yanamokosia dabagaba. Shadabogoba. Ninaona Mungu kama mfinyanzi, anafinyanga familia, anafinyanga ndoa, anafinyanga maisha ya kiroho, anafinyanga uchumi wa watu, anafinyanga vitu. Sheyadapokopa. My God. Shatapakatapokosia.
Hallelujah. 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 Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Hey, Yesu. Mara ya mwisho paza sauti mwambie Bwana haleluya.
Hallelujah. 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 Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Shangilie Bwana aliyekufinyanga leo tena. Shangilie Bwana aliyekufinyanga kwa jina la Yesu.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.